Huwezi kutoka Kigoma usiongee na wazee wenye mji wao, wenye mikoba yao.
Wana Mashujaa.
Au sio bwana? Kwanza jitambulishe jina kwanza, jina.
Mimi kwa jina naitwa Johnson au Mshema, aka msomi wa zamani.
AKA
Msomi wa zamani.
kwa nini Kigoma hatoki mtu?
Kigoma hujui, Kigoma hatoki mtu hapa. Ukija kichwa kichwa tu, sisi tunanyoa. Mwisho wa reli kwanza, ujue reli zote mwisho utatembea, reli imeishia hapa. Unatoka unaenda wapi sasa?
Na ziwa Tanganyika mnalitumia vizuri
Ziwa Tanganyika liko hapa. Tunatumia vizuri sana.
kwa matumizi ya binadamu.
Binadamu, samaki, yani yoyote tu anaoingia hapa twende kazi.
Nini?
Jana kuna hii ni mechi ya Ihefu.
Mechi ya Ihefu umepasuka. Ilikuwaje? Ulikuwa umeenda, yani ilikuwaje hii?
Katika harakati za kupiga
Tukio kwanza, tukio ili hapa kwanza, liangalie hilo tukio kwanza.
Wameanza na kasi sana Ihefu. Ilamfya alijaribu kuwafukuza huku. Hey. Yuko chini Hashim Mussa. Yuko pale chini. Tazama Ilamfya alikuwa anafukuza Baraka Mtui, akaenda kuipanguza Hashim Mussa. Hashim Mussa amelala bado pale chini, kana amepata jeraha hasa upande ule wa kulia kwenye uso wake ule. Na huku goalkeeper nambari 2 anapewa mazoezi hapa na pale kabla ya kwenda kuchukua nafasi ya Hashim Mussa ambaye amekuwa vyema katika dakika zote ambazo amecheza. Kama anaonekana kutaka kuendelea, lakini anaambiwa hapana.
Haya, imekuwaje?
Katika harakati za kwenda kuokoa mpira, kwa bahati mbaya nikaenda kujigonga kwenye mwamba.
Angalia, hakuna kazi rahisi kwenye maisha. Mpira watu wanaenjoy kucheza, wanakula burudani. Angalia mtu amepasuka kwenye mwamba ye mwenyewe, mwamba anauona, lakini kwenye kuokoa hata akapasuke yeye, bora yeye apasuke, lakini sio mpira uingie kwenye goli. Alafu wewe umekaa tu una kazi yako kulalamika tu, oh, mbona ya kutolea hujaweka? Mimi nikera kutaka hela ya kutolea. Hivi kwa nini lazima useme? Yaani ukimtumia hela mwana, sawa? Yaani wewe mwanangu wewe, mwanangu nitumie basi hata lateni leo niko vibaya mwanangu sijala. Yaani wewe ukinitumia lateni, sawa? Si nimekuomba shilingi 10,000, umerudishia 10,000 kamili.
Ndio. Ndio.
Kwa nini mwanaume mara nyingi huwa halalamiki mbona hujaweka ya kutoa? Lakini hii jinsia nyingine hii,
Kwa sababu yani Mwenyezi Mungu ameweka matabaka. Wale wenzetu wanatutegemea sana sisi pia. Japokuwa na sisi tunawategemea wao. Lakini wao kwenye kipato wanatutegemea sisi.
wale jeuri wanategemea wale sisi
Sasa hata yani hata tukienda kwenye masuala ya dini kwa upande wa imani yangu mimi ya Kiislamu inasema hata kitu cha shilingi 10 unatakiwa ununue mwanaume ndani ya nyumba. Kwa hiyo anapokuomba labda 10,000, wewe mwenyewe inabidi ujiongeze. Ujue huyu mtu ana shida na 10,000.
Kwa hiyo wewe unachosema hapa manake ile ni nature yao, yani asili yao ndio iko hivyo.
Yaani hiyo ni hata kwa mshikaji. Kwa busara kama amekuomba shilingi 5,000 au 2,000, mtumie basi 5,000, yani uhakikishe akitoa anatoa ile kile kiasi kamili alichokuomba. Kwa sababu unapomtumia 5,000, kwa hiyo bado lengo lake atabidi amtafute tena mwingine amuongezee. Kama una nia kumsaidia mtu, bora kama ni 5,000 ameomba, mtumie ili akipata apate ile kamili 5,000.
Kushona kwanza
Hapana. Mimi mwenyewe nilikataa.
hapo hapastahili kushonwa.
Mimi nilikataa. Sababu niliona tu akishata
Sasa wewe mgonjwa nini? Bwana msemaji, unasikia huyu bwana? Hii mada aliyoisema hapa hii, nitarudi kwako.
kwa maana
Andaa kushonwa, akasema hapana.
Si ni maamuzi yake. Maamuzi yake wewe.
Kwenye ugonjwa kuna maamuzi.
Kwani huo ugonjwa? Huo ugonjwa? Ugonjwa sasa ingetoka nje. Hicho chuma hicho, chuma cha Kigoma hicho. Chuma hicho.
Nataka kujua why ulikataa kushonwa. Dokta anataka kushona. Dokta.
daktari alivyokuja alikuwa na Yaani jambo la kwanza lilikuwa ni hilo. Lakini mimi nimejiangalia mimi mwenyewe kwanza afya yangu. Je, naweza kuendelea na mchezo bila kufanyiwa matibabu hayo?
Maana yake ungeshona usingeendelea.
Maana yake tungechukua muda mrefu, maana yake ningelazimika kutoka tu.
Yaani mimi hapa imani zangu zote zipo kwenye ushirikina ujue. Yaani mimi mwenza kuakilia. Mbona mnaanza kuingilia nyinyi msio tulieni.
Sisi washirikina. Sisi washirikina.
Tulieni kwa sababu huyu kapasuka. Kwa nini kataa sishonwe? Mimi imani yangu yote ni ushirikina.
Sasa hapo unamshona nini? Hapo utamshona nini hapo?
Ndo akili yangu ile.
Hicho kidonda tu kajikwaa kwenye jiwe.
Kwanza daktari alivyokuja, cha kwanza daktari alivyokuja, yeye yani kwa mtazamo wake alivyoniangalia mimi, akaona kama sitoweza kuendelea. Lakini mimi nikamwambia naweza, mimi mwenyewe naona naweza kuendelea. Kama unaweza kunisaidia kuzuia damu zisiendelee kutoka, mimi naweza kuendelea nikamaliza.
Kwa hiyo yeye akaizuia damu.
Yeye akatumia dawa kuzuia, sio yeye. Dawa ndio imezuia kukata damu.
Yaani yeye katumia dawa kuzuia. Ila yeye.
Kukata damu. Ametumia dawa, ni yeye ametumia dawa. Daktari ametumia dawa.
Yaani neno yeye lipo.
Yeye hawezi kuzuia damu kutoka.
Yeye katumia dawa.
Sawa.
Kiswahili kikoje? Yeye
Daktari, yani maana yake daktari katumia dawa zake alizopewa kwa ajili ya kumtibu.
ndo yeye. Yeye daktari.
Daktari ndio katumia dawa ya.
Yeye daktari.
Sio huyu goalkeeper.
Yeye daktari.
Daktari.
Si ndio yeye daktari?
Daktari, sio yeye huyu.
Yeye.
Daktari aliyoko kwenye benchi. Wewe ndio hujaelewa mgumu.
Eh bana, yeye daktari au daktari ndo kazuia damu, lakini yote ni moja kati ya kijiweni kwenye ubishi wa kijiweni. Yaani hapa, yani hawa hawataki neno yeye. Basi.
Na kutumia wewe ni sahihi kama alivyosema.
Kwa hiyo yeye ni sahihi.
Ni sawa.
Yeye ni sahihi.
Ni sawa, ni sawa.
Yeye daktari katumia dawa.
Ni nafsi ya tatu.
Hapo ni sawa.
Hapa ugomvi neno yeye.
Sasa aseni yeye.
Kwa hiyo maana yake yeye wewe hutaki yeye.
Ugomvi sio neno yeye. Ugomvi ni uko wapi?
Yeye bwana
Wewe tafsiri yako ndio nakuja, tafsiri ulioanza nayo.
Ugomvi uko wapi? Daktari, yani umesema yeye daktari kazuia damu.
ukanirekebisha. Daktari katumia dawa.
Dawa kuzuia damu kuendelea kutoka.
Yeye daktari kazuia dawa, yeye daktari katumia dawa kuzuia.
Unaona sasa hapo, yeye unasema yeye kazuia.
Haina shida bana. Mmoja kati ya vimbwanga vya kijiweni. Kijiweni stories zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo wewe endelea kula burudani tu, au sio bwana? Huyu bwana mimi niko naye, lakini bwana hiki kidonda mimi bwana hiki siamini. Kwa sababu gani? Mwamba umedaka. Mwamba umesevu. Mwamba una save. Hebu angalia save kwanza za Mwamba, angalia save zake kwanza. Angalia save za Hashim. Acheni kukariri. Yani Tanzania tuna mtindo wa kukariri baadhi ya wachezaji. Yaani Tanzania kuna jina likiingia hapa kama hata iweje, hata kije kifaru hapa kinibebe. Mimi nasikia hapa Aishi Manula. Aishi Manula. Beno Kakolanya. Metacha. Basi kama tumerogwa. Unajua sisi kama sisi machizi. Angalia save za Hashim kwanza hizi.
Victor Patrick Akpan anakwenda kucheza mlinda mlango Hashim Mussa, weka cross moja ndani Kunambi. Hey. Mali kama alikwenda kwenda kudumbukia, alikwenda kucheza mlinda mlango Hashim Mussa, weka mpira moja ndani sasa, anagonga kichwa kana kamata. Hey, Hashim Mussa kauficha. Nafasi kwa Ihefu ilikuwa hii.
Hiki kidonda sio kwamba cha ndo lazima damu itoke.
Amna, ni ajali tu za uwanjani.
Ni ajali ya kawaida. Daktari alikufunga nini?
Katika harakati za kuzuia damu isiendelee kutiririka ili iendelee na mchezo.
Je, wakati ile nani inapita hapa ukusikia maumivu?
Dawa yenyewe tu inauma.
Ilikuwa inachanyata.
Inauma.
Na nani ile alimfunga hapa?
Daktari alitumia taaluma yake vizuri akanifunga vizuri na ndio maana nikaweza kuendelea.
Wewe timu zako zote za kichawi chawi tu mbao. Makembao mna mtalamu wenu alikuwa yuko Ukerewe.
Hayo mimi siyafahamu kwa sababu najua
Subiri kwanza. Hashim wewe ni Muislamu.
ndio.
Mimi mwenyewe ni Muislamu.
Ndio.
Sisi Waislamu neno wallahi sio neno dogo, nafikiri unafahamu.
Sio dogo, sio dogo.
Sema mimi Hashim wallahi, nifuatisha mimi ninavyosema, Mimi Hashim nasema wallahi, kwenye maisha yangu ya goalkeeping sijawahi kubeba ilizi. Tulia, tulia. Sio kafa bwe, tulia. Tulia.
Rajab weka kona moja nani sasa, anakamata mlinda mlango Hashim Mussa. Isa Rashid Baba Ubaya Rajab Athman mpira anakamata Hashim Mussa. Ken Kunambi kwenda kukamata Hashim Mussa. Na majigambo vile vile. Weka mpira moja nani sasa, anagonga kichwa kana kamata. Hey! Hashim Mussa kauficha. Nafasi kwa Ihefu ilikuwa hii.
Eh bwana, niambie bwana.
Safi.
Msemaji, kwanza nilikuwa nakutafuta msemaji wa timu.
Wa timu ya Mashujaa. Ndio.
Nikupongeze, sikupongeze sababu nimekuona.
Naam.
Mimi napendaga hivi. Yaani kila mtu anatakiwa aishi maisha yake.
Ni kweli.
Sawa?
Ni kweli.
Mtu asiishi maisha ya mwenzake. Ukiishi maisha ya mwenzako, of course utaboa. Msemaji wa Mashujaa, staili yako naipenda. Yaani wewe una haja ya kelele nyingi wala nini, yaani wewe ni kuzungumzia Mashujaa umemaliza.
Mimi naiongelea timu, naongelea vitu ambavyo ni fact, kwa sababu mimi nazungumzia mpira. Sizungumzii ushabiki. Ukizungumzia ushabiki utakuja
Na wala huwataki mtu
Kazi ya mzungumzaji sio kumwataki mtu.
kumzungumzia timu pinzani,
Kuizungumzia timu pinzani, wewe zungumza namna ambavyo unaweza ukatengeneza timu pinzani kuogope kwa kuonyesha uhalisia wa timu yako.
lakini ile kumwataki mwenzako kavaa viatu vibaya sio hivi na hivi.
Sasa hapo ndio sababu tunasema unatakiwa kwanza usome na kuelimika. Yaani unaweza ukasoma alafu usielimike. Kuelimika ni pamoja na kuangalia mipaka yangu ya uzungumzaji ni ipi. Je, nikifanya hivi ipo kwenye maadili ya utendaji wangu wa kazi? Ukienda tofauti ndio sio wengine wamefungiwa, mwingine sio kafanya nini, mwingine kafanya nini. Sasa hiyo ya nini sasa?
Ndio maana napenda staili yako, yaani wewe unaishi maisha yako.
Mimi na maisha peke yangu.
Ehe, na ni safi, yaani kwa sababu unaenda kiprotocol zaidi.
Mimi ni msemaji wa timu, lakini ni timu ambayo ipo kwenye taasisi na taasisi hii ina misingi yake.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unapokuwa kama mzungumzaji wa timu ambayo ipo kwenye taasisi, ukileta vitu ambavyo vipo tofauti na jamii, sio wewe tu, mpaka taasisi yako utakuwa umeiharibia picha yake.
Taasisi ina misingi yake, lakini Mbeya City wanalalamika, wanasema waliwakuta wachezaji watatu asubuhi wameamka wamelala juu ya bati. Mbeya City
Timu ya wachezaji wa Mbeya City ndio wakuta juu ya bati wa timu yao.
wachezaji watatu walikutwa juu ya bati juu ya mechi yao ya Kigoma hapa. Na wewe unasema hii ni timu ya taasisi na misingi yake.
Ndio.
Taasisi inawezaje kupeleka watu juu ya bati? Walifanya juu ya bati?
Sasa wao wana ushahidi kwamba timu ndio iliwapeleka juu ya bati au taasisi ndio iliwapeleka juu ya bati?
Sasa nani anapeleka juu ya bati?
Wao wenyewe wajiulize.
Nani?
Wajiulize wenyewe.
Ah, msemaji kweli wenyewe Mbeya City
Yaani sisi hatuwezi ngoja nikwambie Dodi, ipo hivi. Wao walifikia hotelini. Wewe unafikiri ni nani aliyewapa ruksa ya viongozi labda wa Mashujaa au wachezaji wa Mashujaa wakawachukua wachezaji wawapandishe juu? Kwanza sisi hatuamini kwenye haya ambayo wanayosema. Na kama hatuamini hivyo vilivyotokea, waulizane wenyewe. Lakini sisi kama timu, kama taasisi,
Wauzane wenyewe, manake wao ndo wanapandisha juu ya bati.
wao wenyewe waulize, labda mtu anataka tukumpandisha mwenzake amtie hofu asiingie uwanjani acheze yeye.
Mechi ya EF, mechi ya EF. Sawa? Goli la nani huyu?
Kindamba.
Kindamba. Kindamba mwenyewe nilimuoja amekiri. Babu Dodi, ule mpira mimi nilikuwa napiga nyuma ya ukuta. Nashangaa umeenda. Subiri basi kwanza, subiri. Nikatoka kwa Kindamba, nikaenda kwa golikipa wa EF. Bwa mdogo vipi? Akaambia da. Kwanza mpira ulikuwa hauna nguvu. Hauna nguvu. Alafu tayari nishauseti tayari mpira huu hapa nimeudaka, mpira nimeudaka. Nataka nimrudishie full back ili twende. Naambiwa goli. Sijui kama sijui umenielewa.
Yaani aliona ameudaka yani.
Mpira kaudaka, anasema na clip ninayo. Mpira anasema nimeudaka, baada ya kuudaka namrushia full back ili twende. Naambiwa goli.
Goli.
Sasa goli vipi mpira ninao? Alafu unasema wewe nyinyi hamhusiki.
Sasa unaona ule mpira ulikuwa mikononi.
Wewe unaelewa au uelewi?
Mpira ulikuwa mikononi mwake.
Anasema nimeudaka.
Ulikuwa kwenye nyavu ama udaka wapi sasa? Sasa kwenye nyavu ulifikaje kama amedaka? Yaani kwenye nyavu ulikuwa, kwa hiyo tulikuwa tunacheza mipira miwili yani. Mmoja amedaka yeye, mwingine yupo kwenye nyavu.
Narudia history msemaji. Nilianza na Kindamba. Kindamba goli lile vipi mwanangu ulidhamiria? Akaniambia Dodi, nilikuwa napiga nyuma ya ukuta. Ila mimi mwenyewe nashangaa umeenda. Kindamba ulikuwa unafunga kama nilikuwa napiga nyuma ya ukuta kiukweli. Ila mpira umeenda. Nikaama. Nikaenda kwa golikipa wa Ihefu. Baba vipi lile goli au jua lilikuwa kama ule mpira mimi Dodi nimeudaka. Baada ya kuudaka namwanzia fullback ili twende, naambiwa goli. Wewe umeelewa hapo lakini? Ashimu unajua anacheka, unajua Ashimu anacheka. Unajua muda wote Ashimu yeye anacheka tu hizi story. Ashimu wallahi hajasema hapo, nimwambia sasa sema wallahi. Nimwambia Ashimu, Ashimu sema wallahi mimi Ashimu kwenye maisha yangu ya golikipa sijawahi kubeba ilizi toka nzaliwe.
Kwanza inazuiliwa kuapa pasipokuwa na sababu. Unaapa kwa sababu gani?
Ashimu hajasema wallahi.
Wewe umemwacha?
Na nimemkataza. Wewe nimemkataza.
Umemkataza mwenyewe.
Nimemkataza. Wewe Ashimu unajua kwamba Kigoma timu zote wanaogopa kuja. Unajua hiyo kitu? Unajua kwamba timu za Tanzania za ligi kuu zilizokuja zinashukuru Mungu tumemalizana na wale mabwana. Geita kupata pointi moja Kigoma, nasikia mmekaa vikao pointi moja, mmekaa vikao, nafikiri mtamalizana nao Geita wale kule kwao mkienda. Wao rais, kwa nini timu zinaogopa kuja Kigoma?
Yaani wao wasiwasi wao kwa sababu wanaona tunafanya vizuri. Yeah. Wasiwasi ni kwa sababu tu tunafanya, hamna jambo lingine.
Sio jambo lingine. Kipa kadaka afu asema mpira anashangaa umeingia lakini kadaka anasema.
Kwanza akisema amedaka anakuwa amekosea. Sababu ule mpira hata kudaka yani hajaudaka kabisa.
Haya.
Ule mpira umefanya kama kugonga tu mikononi na kuingia.
Kindamba anasema yeye alikuwa anapiga nyuma ya mabeki. Kindamba mtu wako mwenyewe anapiga nyuma ya mabeki. Nashangaa umeenda.
Inawezekana kwa hesabu zake.
Upepo. Umeendaje?
Ule mpira kaupiga yeye kwa hesabu zake hapo anataka wapigie watu nyuma ya mabeki. Lakini namna alivyopiga ule mpira hata wewe mwenyewe ukiangalia, haujakatika ule mpira, umeenda juu sana na ukatua ndani ya nyavu.
Umekatika.
Analalamika Victor Patrick Akpan kwa mwamuzi. Kindamba anauweka ule mpira aweze kucheza. Omar Kindamba weka mpira moja mrefu juu juu. Oh, ndani ya kamba! Hii ndio Kigoma. Omar Kindamba
Bwana, hapa niko na mtu ambaye yuko toka Mashujaa iko ligi ya mkoa. Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo maana yake wewe ni wewe Mashujaa ndo unaijua vizuri.
Ni Mashujaa mimi najua kushinda mtu yoyote. Wenzangu wote hawapo, lakini kuna mmoja ambaye alinifuatia nyuma, ndo tulibaki naye hapa, alikuja 2017.
Utakuwa lazima unajua mpira.
Ya mpira najua.
Yaani kama wote hawapo ubaki peke yako utakuwa mpira lazima unaujua, lazima. Ni ngumu watu wote wasiwepo ubaki peke yako, mpira utakuwa unajua.
Mpira najua kweli.
Nitajie namba ya jezi ili nihangaike na wewe. Na Watanzania haiwezekani watu wote namba gani? Namba gani?
Mimi navaa jezi namba 3 mgongoni.
weka mpira moja ndani sasa, anagonga kichwa kana kamata. Hey! Hashim Mussa kauficha. Nafasi kwa Ihefu ilikuwa hii. Weka kwa simu moja ndani Kunambi. Hey. Mali kama alikuwa anakwenda kudumbukia, alikwenda kucheza mlinda mlango Hashim Mussa. Chembe Maganga. Ndosha kule Hashim Mussa. Victor Patrick Akpan. Hi. Ehe. Aliituma hapa Victor Patrick Akpan. Akasafiri nayo mlinda mlango Hashim Mussa.
Bana, hiki ni kijiwe. Msije mkachukulia serious kwamba Mashujaa wanaloga sana. Hapana, ni football tu. Football. Football wamejipanga, ushirikina kama unafanya kazi. Basi tungesema timu ya taifa, yani hatuna haja ya kuchukua make nafikiri Mashujaa timu nzima ni watu wa ndani, sio?
Yeah.
Hakuna mgeni. Kwa hiyo kama mfano Mashujaa ni washirikina sana. Yani nazungumzia kama si kweli hapa ni moja kati ya utani tu wa Wa kuburudisha burudisha tu mtazamaji, lakini ushirikina haupo. Mashujaa wamekaa ligi daraja la kwanza takriban miaka mingapi hivi mlikaa daraja la kwanza?
Sisi tumekaa misimu
4
minne
bila kupanda hiyo.
bila kupanda, lakini nafasi zilizokuwa tunamaliza, tulikuwa tunamaliza nafasi za kutafuta kucheza playoff. Nakumbuka kuna msimu 2018 19 kipindi cha corona kile,
Nakumbuka kile playoff ile, naikumbuka.
zilikuwa zimebaki mechi tatu kufuzu ligi kuu, lakini ilivyoingia corona ligi ikawa imesimama. Kambi za timu tulikuwa tumevunja vunja, tumeelekea manyumbani, tumekaa karibia miezi miwili hadi mitatu, tukawa tumerudi makambini baada ya ligi kuwa imeruhusiwa kuendelea. Nakumbuka hizo mechi tatu zilikuwa ngumu kwetu kwa sababu tulikuwa tunaelekea kileleni kwa ajili ya kutafuta nafasi ya pili kupanda ligi kuu, lakini tulikuwa tumefeli. Kuna ugomvi uliotokea mechi ya Pamba na Mashujaa tuko Mwanza, ile mechi ndio ilitufelisha na tumemaliza ligi nafasi ya 4, lakini tukajikuta tumeshuka daraja la pili.
Naikumbuka ile. Naikumbuka.
Basi ndoto zetu za kucheza playoff kwa msimu huu 2017 18 19 zikawa zimeishia hapo. Tukawa tumejipanga tena daraja la pili.
Jaribu kushauri kitu kwa TFF, ushauri tu.
Mi
Wanatakiwa wafanyaje? Maana daraja la kwanza kuna shida nyingi.
ligi bana ingekuwa inaoneshwa. Ligi ingekuwa inaoneshwa, nafikiri Azam TV wangetimba huku chini ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu matukio kidogo yangepungua.
Azam TV tutimbe.
Kwa sababu ya fitina zilizopo huku. Nakumbuka mechi ya sisi na Pamba ya playoff, sisi tumeenda pale Mwanza, refa mwenyewe anatuambia neno mtakubali. Sasa ile neno mtakubali, anatuambia sisi tutakubali.
Sasa refa anasemaje?
Yaani ile neno tutakubali likawa linatuvunja hadi moyo, lakini ndio hivyo tulipambana. Tukawa tumepata kile kigoli kimoja ikawa kimetuvusha kwenda kucheza playoff na Mbeya City. Azam TV angefanya kazi zao na huku chini ligi ikawa inaonyeshwa kidogo, matukio yangepungua.
Nafikiri ujumbe huo utakuwa umefika hapo, nafikiri watafanyia kazi kwa sababu ligi daraja ya kwanza najua kuna mbilinge mbilinge nyingi. Bana, soka kijiweni nilikuwa na Hashimu hapa. Hashimu kapasuka mechi ya EF, kapasuka kibinadamu kwa mujibu wake. Dokta anataka kumshona, akamwambia dokta usinishone niache. Utanifahamu eh? Yaani Hashim amekataa maamuzi ya dokta, anasema anajali afya yake. Moja kati ya vitu ambavyo vinafurahisha, yani mgonjwa anamwambia dokta anajali afya yake, au nanukuu vibaya ninaposema. Kama naongea vibaya uniambie tu unaongea vibaya. Acha niongee mimi. Mgonjwa amepasuka, kaja dokta, dokta amesema hapa nakashone. Mgonjwa akamwambia dokta niache, kwa sababu nimemwambia. Kwa nini nimemwambia dokta usinishone? Anasema ajali afya yake. Kwa hiyo lugha nzuri ni kwamba mgonjwa akamwambia dokta, yani mgonjwa akampa maelekezo dokta jinsi ya kufanya.
Kwanza sijampa maelekezo. Yaani niliamua hivyo kwa sababu
Msemaji wewe hujampa maelekezo, alikuwa anataka kushona, kwa nini kaacha?
nilimuelezea kwanza.
Kwa hiyo alifuata maelekezo,
Nilimuelezea situation iliyoko pale.
haja kushona kwa ajili kafuata maelekezo. Hashimu anapenda ubishi bwana, Hashimu bwana.
Sawa.
Si ndivyo msemaji? Dokta hajamshona kwa sababu kafuata maelekezo ya Hashimu.
Ya mgonjwa.
Sawa.
Imeisha hiyo. Soka Kijiweni Kigoma.